Majaribu ni vita ambayo ipo kila sehemu na kila binadamu anayo majaribu yake. Ni yeye mwenyewe na Mungu ndiye anayefahamu kuhusu hilo. Sasa nini kifanyike ili tuweze kushinda dhidi ya majaribu? Tunapaswa kufanya kama Yesu Kristo alivyotuonesha. Hatupaswi kumpatia shetani nafasi kama Eva na Adamu walivyofanya, bali tunapaswa kumpatia Mungu nafasi kama Yesu Kristo alivyotuonesha. Akili yetu na matamanio yetu havipaswi kuongozwa na maoni ya shetani, bali vinapaswa kuongozwa na hekima ya Bwana. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Na hatupaswi kumjaribu Mwenyezi Mungu kwa kufanya yale ambayo hayatakiwi, hali tunategemea kupata yale ambayo Mungu anataka. Lazima tuwaze, tutende na tunene kama Mungu anavyotaka, na lazima tumtukuze Mungu katika kila jambo, ili Mungu atukuzwe, shetani azofishwe, nasi tushinde dhidi ya majaribu. Na kutakia ushindi dhidi ya majaribu.